الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم أيها المسلمون ونفسي المقصرة أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. وهذه وصية هي وصية الله للأولين والآخرين. أيها الإخوة في الله، حديثنا اليوم عن مآسي ومعاناة إخواننا في غزة. Ndugu zangu, kwa hakika nipeleke shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuazima uzima na uhai, ametuazima afya na muda. Kwa hakika, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tukizihesabu neema za Allah hatutoweza kuzihesabu. Neema za Allah hazina limitation. Hii ulionayo leo ni neema kubwa kwako. Ndugu zangu katika imani, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintomswalia na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma, mtume wetu, mwalimu wetu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Uislamu wetu ameuacha bwana huyu sallallahu alayhi wasallam. Kama ni ujinga ujitie ujinga mwenyewe, kama ni giza uishi kwenye giza mwenyewe kwa kutaka, lakini Uislamu ni mwanga, Uislamu ni nuru, Uislamu ni mwongozo, Uislamu ni njia ya kuifuata, ni wewe tu kusimama. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, ninaihusia nafsi yangu yenye mapungufu mengi, pamoja kuihusia nafsi yako pia yenye matatizo mengi, juu ya kumcha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo ndio usia pekee kwa watu wanaopendana, wanahusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo ndo mafanikio pekee fi daraini, ad-daru dunya al-faniya wa ad-daru al-akhiratu al-baqiya. Mafanikio katika hii dunia yenye kupita ni kuishi ndani ya uchamungu, lakini mafanikio makubwa ni wewe kufa ndani ya uchamungu uende kuishi katika nyumba ya milele ambayo haina mwisho. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo kama ambavyo nimetangaza anwani hapo mbele, leo tutazungumzia nasratu ahlu Gaza, kuwanusuru watu wa Gaza.
Tutakuwa hatuna shukurani kwa Allah, wala tutakuwa hatuna uoga kama tutazungumzia ladha ya ndoa, kama tutazungumzia ladha ya walimatul arus, kama tutazungumzia ladha ya watoto, ladha ya wake zetu, tutakuwa hatuna shukurani kwa muda huu kuzungumzia maumivu, adha, shida, tabu wanazopata ndugu zetu wanaoishi katika mji wa Ghaza. Itakuwa hatuna nyoyo za huruma, itakuwa hatuna nyoyo za ubinadamu, bali wakati ndio huu wa kupaza sauti zetu, wa kutoa vinywa vyetu vienee duniani kote kwamba kinachofanyika Ghaza sio sahihi na wala hakivumiliwi na watu wanaotaka kheri na kuwatakia kheri wenzao. Ayuha al-aizza, wama adrakum ma Ghaza. Ghaza ni kitu gani? Ghaza ni mji gani? Unapatikana wapi? Umepakana na nchi gani? Ghaza inapitia madhila gani? Na watu wake wakoje? Wana uchumi kiasi gani? Population yao ikoje? Leo dunia nzima wanasaidiana baadhi yao kwa baadhi kuishambulia Ghaza. Ghaza kuna nini Ghaza? Ndugu zangu katika imani, Ghaza iko mashariki mwa bahari ya Mediterania kijiografia. Ghaza ni sehemu ya pwani ya nchi ya Palestina. Ghaza sehemu ya kaskazini imepakana na Israel ambao ndo wameikalia kwa mabavu pale. Ghaza sehemu ya kusini imepakana na nchi ya Misri. Ghaza population yake ni watu 2,050,000 kwa takwimu ya mwaka 2025. Takwimu ya mwaka 2023 Ghaza ilikuwa na watu 2,098,500. Ghaza ina urefu wa kilomita 41 na ina upana wa kilomita 6 mpaka 12. Ghaza population yake watu wake asilimia 98 mpaka 99.99 ni Waislamu madhehebu ya Sunni wal Jamaa, na asilimia 1.2 ni watu wasiokuwa dini ya Kiislamu wakiwemo Wakristo. Ghaza leo imeingia katika majanga na maafa makubwa. Kanchi kadogo kenye watu wachache, lakini mataifa makubwa yanashirikiana, yanashikamana kwa silaha, kwa mali kwenda kuiteketeza Ghaza isiwepo katika uso wa dunia. Ayuha lahiba, ayuha laizza, ndugu zangu katika imani, Ghaza ni nchi ndogo sana. Ghaza wamezungukwa watu hawa milioni 2 na pointi kadhaa na 50,000. Wamezungukwa na maadui, wana shida, hawana chakula na hakuna wa kumpelekea chakula, hawana maji safi na hakuna wa kuweza kuwapelekea maji safi. Ghaza hawana makazi, walikuwa na makazi yao mazuri, wanaishi kwenye magorofa ya juu na ya chini, leo yamebaki magofu. Wazee, watoto, wanawake wa Ghaza hawana pa kuishi, wanaishi kwenye magofu. Ndugu yangu Muislamu unaoishi nchini Tanzania, mkoani Mbeya, katika hili jimbo la Mbeya mjini, msikiti huu wa Isanga, ukhbirukum wa ahlifukum billah, leo tuzisafirisha akili zetu kuanzia kwenye membari hii ya Isanga, tusafiri kimawazo mpaka kwa ndugu zetu hawa walioko katika mji wa Ghaza, mji mdogo wenye asilimia 99.9 Waislamu. Sisi yetu ni yepi kwao? Tunawasaidia vipi? Tunawaenzi vipi? Tunawaliwaza vipi? Ni sisi kusema na kuambizana na kuelezana kwamba dhulma wanayofanyiwa wale watu kina mama wa pale, dhulma wanayofanyiwa watoto wa pale, dhulma wanayofanyiwa wazee wa pale, adh-dhulm la tadumu wa idha damat damara. Tunawaambia wale wote walioungana kuwapiga vita wale watu leo mpaka dawa Panado, Aspro hawapati na wana maumivu makali. Leo makombora yanayoshuka yanabomoa hospitali, yanabomoa shule, inabomoa misikiti, imebomoa kila kitu. Hii ndio Gaza, lazima tuizungumzie. Na kwa nini tuizungumzie? Kwa nini tuizungumzie Gaza? Hatujaachwa. Dini ya Kiislamu sio dini kama kitundu cha ndege. Dini ya Kiislamu ni worldwide. Jambo linalotokea Australia linatuhusu. Jambo linalotokea China kule Guangzhou linatuhusu. Allah akasema katika Suratul Maida aya namba 2, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah, haya ni maneno yake yanayopatikana katika Suratul Maida. Ndugu zangu katika imani, sisi wa leo tunaambiwa tusaidiane juu ya wema na mambo yanayojenga uchamungu kwetu, na wala tusisaidiane juu ya maovu na mambo yanayosaidia na kuwasaidia maadui juu ya uovu. Allah amekataa siku nyingi, na hilo ni tangazo lililotoka kwa Allah, limeshushwa na Jibril, likaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatufikishia, akawafikishia masahaba, masahaba wakapaza sauti zao, maneno haya yakahifadhiwa kwenye kitabu Allah, kitabu ambayo Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Maneno yaliyoko kwenye Qur'ani yatahifadhiwa, hayatofutika, yatasomwa yutla an taquma saa, yatasomwa mpaka kiyama kitasimama. Kama sisi hatutotaka kuyasoma, yatasomwa na watoto wetu, yatasomwa na vijukuu vyetu kuhusu Gaza. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, wasaidieni ndugu zenu wa Gaza juu ya uchamungu na juu ya matatizo wanayoyapata. Wala taawanu ala albirri wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msiwasaidie watu katika jambo la kueneza uadui. Ndugu zangu katika imani, kunyamazia kadhia ya Gaza ni kuwasaidia maadui kuendelea kuwabomoa ndugu zetu wale. Kunyamazia kadhia ya Gaza ni kusaidia maadui kutokupeleka huduma zinazostahili za kibinadamu. Ndugu zangu katika imani, maadui wanasaidiana, wanapeleka silaha usiku na mchana, wale watu waondoke kwenye dunia. La nadiri mallahu fa'ilu, hatujui Allah atawafanya nini wale watu. Lakini tunawaambia watu wa Gaza, tunawaambia wazee wa Gaza, tunawaambia kina bibi wa Gaza waliojificha chini ya vifushi, la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama nuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Haya ni maneno ya faraja yanayotoka kwa Allah kwenda kwa watu wa Gaza. La tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, enyi watu wa Gaza na enyi watu wa duniani kote, kama mtanyamazia kadhia ya Gaza kiubinadamu, mambo yanayotokea pale, basi Allah hajaghafilika na mitihani wanayoipitia Allah anaiona na ameipima kwa kipimo anachojua yeye, lakini hajaghafilika. Allah anasema anawaona wale wote wanaodhulumu nchi ile, Allah anawaona. Lakini system ya Allah, utaratibu wa Allah ni tofauti na utaratibu wa binadamu. Allah anasema inama nuakhiruhum, tunawachelewesha, tunawaswagaswaga kidogo hawa maadui, wajisikie kwamba wameshinda, wajisikie kwamba wao wana nguvu. Thumma, kisha siku ya kiyama watakodoa macho, siku ya kiyama watakiona cha moto. Kuhusiana na mambo yanayotokea, ugonjwa wa kipindupindu uliopo, maradhi ya kupooza ya polio na mengine, maradhi ya kukosa chakula, watoto wameisha, wana viriba tumbo, miguu imeisha, nyama hakuna, wamelala chini ya magofu, dunia imenyamaza kimya. Nani alaumiwe? Alaumiwe nani katika hili? Asilaumiwe yeyote.
Laumu nafsi yako, umewasaidia vipi wale kwa dua, umewasaidia vipi wale kwa pesa zako, umewasaidia vipi wale kwa mawazo, umewasaidia vipi maadui wasiendelee kufanya uadui katika nchi ile. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusiana na dini yetu, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu aljasad bilhumma wasahar. Alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu katika imani, haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kuhusiana na Uislamu wetu kona zote za dunia, mfano wa Waislamu wa kweli ni sawa sawa na mfano wa mwili, kuanzia nywele za utosini mpaka kucha ya kidole cha mwisho vina mawasiliano. Hakuna kinachoachwa kikapita peke yake. Kikiumia kucha yenye mguuni, kidole cha mwisho kucha imeng'oka, basi unywele wa utosini utapata habari kwamba kuna ndugu yangu kucha kaumia. Kwa hiyo watashirikiana kukesha, watashirikiana kuuguza mpaka wahakikishe mwenzao amekaa sawa sawa. Na ndio maana mtu akiwa anaumwa, jipu tu liko kwenye kisigino, jicho halitofunga, mdomo utalalamika, ya Allah, ya Allah. Kucha iliyoko kule, mdomo utalalamika, usingizi hautopata, moyo hautotulia. Huu ndo mfano Mtume ameufanya, ametufananisha mfano huo ni sawa sawa na Waislamu juu ya kupendana kwao, juu ya kusaidiana, juu ya kuoneana huruma, ni sawa sawa na kiwiliwili vinavyooneana huruma katika mwili wako. Sasa Muislamu, ndugu yangu Muislamu, aina arrahma bainana wa baina ahlu Ghaza. Ndugu zetu wa Ghaza hawana maji, hawana dawa, hospitali hazipo, mtu amekatika miguu, utumbo uko wazi, lakini anahema, anaangalia utumbo wapi akafanyiwa operation. Wapi? Sisi ukipata mafua unakimbilia rufaa, unakimbilia mkoani. Mwanamke akipata ujauzito anakimbilia Meta. Yuko wapi mwanamke wa Ghaza alioshikwa na uchungu wa kwenda kujifungua? Hospitali iko wapi ya kwenda kujifungua? Hatimaye anajifungua kwenye pagala, yeye mwenyewe anaondoka dunia kwa sababu ya maumivu ya kukosa msaada wa kujifungua, na mtoto aliozaliwa naye pia anaondoka kwa sababu kakosa huduma ya kulelewa baada ya kujifungua. Hii ndo hali halisi ya dunia ilipofikia. Kama dunia itanyamaza, basi sisi ni sehemu ya dunia. Sisi tuseme kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Watu wachache wangapi walishinda mambo mengi kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo msikate tamaa na rehema za Allah kwamba sisi hatuwezi kuwasaidia watu wa Ghaza. Hasha wa kalla, tunaweza na tunaweza kuwasaidia. Allah anasema katika suratu Muhammad, ikiwa watu watakaa kimya hawatosema kwa madhila yanayotokea wenzao, Allah anasema in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mnapewa hiyo bushra, ayuha nas, bushra lakum. Allah anasema in tansurullah, mkimnusuru Allah. Allah ananusuriwa vipi? Allah ana nguvu, Allah qawiyun, Allah azizun, Allah jabbar. Allah unamnusuru vipi? Allah unamnusuru kwa kuwasaidia binadamu wenzako. Ukiwasaidia wale umemsaidia Allah. In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkiwasaidia wale kwa mawazo yenu, kwa mali zenu, kwa uwezo wenu, kwa dua zenu, Allah atakunusuruni nyinyi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، من هنا إلى هناك، هناك غزة بلدة إسلامية.
Alana hadhihi albalda fi mushkila wa fi ma'rak alkabir. Nad'u Allah as-salama wat-tawfiq lahum. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala safari yetu ya kutoka Mbeya, membari ya Isanga, tukaenda mpaka Palestina, ukanda wa pwani wa nchi ya Ghaza, nchi ndogo yenye watu 2,050,000, nchi ndogo yenye kilomita za mraba 350. Nchi hii watu wake wanamalizwa. Tukinyamaza sisi, Allah hana kesi, lakini mtihani wao ni mtihani wetu. Tuhakikishe tunawasaidia kwa kuombea dua. Wajibuna tijahuhum, wajibu wetu sisi kwao, awalan addu'a lahum fil laili wan nahar. Ukisimama usiku saa 9 mwambie ya Allah Ghaza, mwambie Allah, huenda we dua yako ikakubalika. Lailan wa nahara, siku na mchana, usijidharau, huenda dua yako ndio inayosubiriwa. Iende kule malaika ipokee dua, mambo ya mazuri. Mangapi makubwa yalitokea kwa manabii yakaondoka kwa dua. Nabii Zakaria umri umekwenda, anakosa mtoto, anasema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Aliomba dua, unaniacha mzee, umri umekwenda, nani wa kunirithi? Fastajabna la, Allah akasema tukaitikia dua yake. Dua ndio inayemaliza mzozo wa matatizo. Ad-du'a silahul mu'min, dua unayo ayuha al-abdu, dua unayo. Jifungie chumbani kwako, eleza ya kwako, mwambie ya Allah, Ghaza hali ni mbaya, wewe unaona, lakini kwa ulimi wangu nawaombea. Wewe utakuwa umechangia kuwasaidia wale watu. Ad-du'a lahum, dua kuwaombea. Jambo la pili ambalo sisi tunawajibika nalo, at-tabarru'u lahum abara aljihat almuthiqa, aljihat almuthiqa. Naam, kuna miasasa imejitokeza kuweza kukusanya kinachowezekana kukusanywa ili kidogo kiwafikie, waweze kununua dawa, waweze kununua maji, waweze kununua chakula, kupunguza angalau vifo kama sio kutokea kabisa. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintoipongeza taasisi ya Islamic Foundation iliyoko katika mji wa Morogoro inayefanya kazi nzuri za kheri. Tuisapoti taasisi hii, imeamua kujitoa kimasomaso kusema kwamba muda mrefu watu wamenyamaza, muda mrefu hakuna anayezungumza. Sasa tujitokeze sisi tuweze kuambia watu wa Tanzania wapenda kheri, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanaopenda kheri waweze kufanya tabaruat ili kitakachopatikana kipelekwe kwa watu wa Ghaza. Sisi tutakuwa tumenusurika. In tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Atabaruat. Ndugu zangu katika imani, jambo la tatu, haitakiwi sisi la nakun mutafarrihina ala alamihim, tusiwe sisi tunafurahia matatizo yao. Ukiangalia channel za Al Jazeera, ukaangalia BBC, ukaangalia si channel gani CNN, unaona watu wanavyohangaika, ukadhani kwamba sasa kazi yako ni kufungulia tu TV na kuangalia, baadaye unatoa ile channel unaweka mipira. Umeathirika kiasi gani? Tayib, wale watu wako pale unawaona, umesaidia kiasi gani? Umeshindwa kuwaombea dua? Tuwaombee dua ndugu zetu katika imani. Ayuha nasu ibadallah, enyi waja wa Allah, kwa nini tuwasaidie? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yuko tayari kukusaidia wewe kwenye kazi yako, Kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, Allah anakusaidia wewe. Midhali wewe moyo wako uko tayari kumsaidia Muislamu mwenzako aliyokuwa mbali, amepata madhila, anahuzunisha, msaidie kwa uwezo uliokuwa nao. Fansuruhum ayuha nas, fansuruhum bima lakum wanusuruni bimalikum, kwa mali zenu mlizonazo, wa duaikum, wanusuruni wale watu kwa dua mlizonazo, wa kalimatukum, hata kwa maneno yenu yapazeni, ili wale watu waweze kunusurika. Unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako anayedhulumiwa na anayedhulumu. Qalu ya Rasulullah, tunamnusuru aliyedhulumiwa, fa kaifa nansuru aldhalimu, vipi tunamnusuru aliyedhulumu? Naam, Mtume akasema mumzuie anayedhulumu asiendelee kudhulumu. Hiyo ndo nusura yake kwako, hiyo ndo nusura yake kutoka kwako. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape faraja watu wa Ghaza. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponye majeruhi watu wa Ghaza, awasimamie watoto, wazee pamoja na kina mama wanaodhalilika na kudhalilishwa usiku na mchana. Ibadallah, akhiran, mwisho kabisa katika hutuba yangu ya leo, kila mmoja ajitahidi kuomba dua. Tena katika nyakati adduaul mustajaba, kuna nyakati ambazo dua zinajibiwa, na miongoni mwa sehemu za dua kujibiwa siku ya Ijumaa kama ya leo. Wametaja wafasirina na wale albahithina arrasikhina fil ilmi, wale waliozama katika ilmu, kwamba kuna muda siku ya Ijumaa ukinyoosha mkono dua yako inakubalika. Nyoosha mkono. Hata Nabii Yusuf alinyoosha mkono akiwa kwenye tumbo la Hut, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alinyoosha mikono yake kwenye tumbo la samaki, samaki akamtema. Hata Nabii Ibrahim alivyotupwa kwenye moto alinyosha mikono akasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, moto ukazimika. Unakwama wapi kunyosha mikono na kuelekea kwa Allah, kuambia ya Allah, madhalimu wote wanaodhulumu wale ndugu zetu wafanye unachokijua wewe. Dua yako inahitajika, huenda ni wewe ndio umezuia jambo hili. Anta man hatta la tustajab duaak, wewe nani mpaka usiitikiwe dua yako? Omba dua, hicho ndicho kinachohitajika kwa sasa kwa watu wa Ghaza. Hatuna uwezo wa kwenda, hatuna pesa ya kuwapelekea, hatuna dawa, hatuna kila kitu, lakini tuna uwezo wa dua. Allahumma farij an ikhwanana fi Ghaza, Allahumma ansurhum nasran aziza, Allahumma radd ilayhim amnahum wa amanahum واجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقهم من حيث لا يحتسبون. اللهم دمر عدوهم وحرر بلادهم واجعل دماءهم شهادا وعوضهم خيرا مما فقدوا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. هذا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين في غزة، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين في غزة، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارفعنا ولا تدعنا، وكن معنا ولا تكن علينا، التف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء.
إيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.